بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: الإحسان ركن واحد. Ihsan ni nguzo moja. Baada ya muallif rahimahullah kuelezea maratibu din, daraja za dini tatu, kwanza alislam, kisha aliman, kisha alihsan. Alislam nguzo zake ni tano, aliman nguzo zake ni sita, alihsan nguzo yake ni moja. Qala rahimahullah: thumma alam anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam لما سأله جبريل عن الإحسان قال: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Jua kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Jibril kuhusu ihsan, Mtume akasema: al-ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka tarah. Ihsan ni kumwabudu Allah kama unayemuona. Al-ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka tarah, ihsan ni kumwabudu Allah kama unayemuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kama humuoni yeye anakuona. Hii ndiyo nguzo ya ihsan, kumwabudu Allah kama unayemuona. Taban, kama unamuona ina maana unakuwa na hofu, unakuwa na khushu' na unyenyekevu wote wakati unapomwabudu Allah ibada yoyote, kwa sababu unamwabudu kama Allah amekusimamia mbele, unamuona. Alhadith akhrajahu al-Bukhari fi al-Iman رقم 50، ومسلم في الإيمان أيضا رقم 19، كلاهما عن أبي هريرة. وأخرجه مسلم أيضا في الإيمان عن عمر رقم 8. قال الشيخ محمد صالح ابن عثيمين يرحمه الله تعالى كما في مجموع فتاواه، قال رحمه الله: الإحسان ضد الإساءة. Katika lugha ihsan ni kinyume cha ubaya. Kumfanyia mtu ihsani umemfanyia wema, kinyume chake ni kumfanyia ubaya. Qala wa huwa an yabdhula al-insanu al-ma'rufa. Ihsan ni mtu kufanya jambo jema, wa yakufa al-adha, na kuzuia maudhi. Fayabdhula al-ma'rufa liibadillah fi malihi wa ilmihi wa jahihi wa badanihi, afanye wema kwa waja wa Allah katika mali yake na ilmu yake na cheo chake na mwili wake. Hiyo ndiyo ihsan katika lugha, kuwafanyia wema watu na kujizuia na adha, kuwaudhi watu. Qala fa amma almalu, ama mali, yani kuwafanyia wema waja wa Allah kwa mali. Qala fa an yunfiqa wa yatasaddaqa wa yuzakki, ni mtu kutoa mali yake na kutoa sadaka na kutoa zaka. Hii ndiyo kuwafanyia wema waja wa Allah. Wa afdalu anwa'i al-ihsani bil mal az-zakah, bora ya sampuli za kufanya wema kwa mali ni zaka. Lianna zakata ahadu arkani al-islam wa mabanihi al-idham, sababu zaka ni moja katika nguzo za Uislamu na nguzo zake kubwa. Wala yatimu islamu almar'i illa biha, haukamiliki Uislamu wa mtu isipokuwa kwa jambo hili la hizi nguzo za Uislamu. Wa hiya ahabbu, kwa jambo hili la zaka. Wa hiya ahabbu nafaqati ila Allah azza wa jalla, na hii ndiyo nafaka anayoipenda sana Allah azza wa jalla. Wayali dhalika ma yajibu ala al-insan min nafaqatin li zawjatihi wa ummihi wa abihi wa dhurriyyatihi wa ikhwanihi. Inafuatia hilo la zaka yale ambayo ni wajibu kwa mtu, ambao ni kumpa chakula mke wake na mama yake na baba yake na watoto wake na ndugu zake, wa bani ikhwatihi, na watoto wa ndugu zake, wa akhawatihi, na dada zake, wa a'mamihi, na ami zake, wa ammatihi, na amati zake, yani shangazi zake, wa khalatihi ila akhiri hadha. Yani kama mtu ana uwezo awape mpaka hao jamaa zake wa mbali, shangazi zake, wajomba zake, kama mtu ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo hii ndiyo ahabu nafaqati ila Allah Ta'ala, kuwapa chakula ndiyo nafaka au ndiyo ihsani anayoipenda sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu kumpa chakula mke wake, mama yake, baba yake, watoto wake, ndio nafaka ambayo Allah anaipenda sana kuliko kuwapa watu wa mbali ukawaacha hao watu wa karibu. Thumma sadaqatu ala almasakini wa ghairihim, kisha kuwapa sadaka maskini na wengineo. Mimman hum ahlu sadaqa, mimman hum ahlu lisadaqa, katika ambao ni watu wanaostahiki sadaqa. Katulabil ilmi mathalan, kama wanafunzi kwa mfano. Baada ya hao watu wa familia yake, kisha kuwapa sadaka maskini na wengineo katika ambao wanastahiki kupewa sadaka. Katulabil ilmi mathalan, kama wanafunzi wa ilmu kwa mfano. Hiyo ndiyo kufanya ihsan kwa mali yako. Qala wa amma badhlul ma'rufi fil jah, ama kufanya wema kwa cheo, fahuwa anna an-nasa maratib, watu wako daraja nyingi, watu wametofautiana kidaraja, kimanzila. Minhum man lahu jahun inda sultanin fayabdhulu al-insanu jahahu, kuna katika watu ambao wana cheo kwa kiongozi, huyu anatoa cheo chake. Fayabdhulu al-insanu jahahu, anatoa mtu kulingana na cheo chake. Yatihi rajulun fayatlubu minhu ash-shafa'ata ila dhi sultanin yashfa'u lahu indahu, mtu anamjia anamuomba shafaa, ende akamshafaia akamwombee kwa yule kiongozi jambo fulani. Yashfa'u lahu indahu, anayetaka shafaa huyu mtu anataka shafaa kwa huyu ambaye ana cheo, yuko karibu na kiongozi, kwa hiyo anamkubalia, anakwenda kumwombea shafaa. Aidha amefanya kosa la jinai, anakwenda kumwombea kitu kadha, asamehewe, apunguziwe adhabu, au jambo lolote ambalo anaomba shafaa kwa kiongozi. Imma bidafi dhararin anhu au jalbi khairin lahu, ima kumuondoshea madhara au kumletea kheri. Kumletea kheri, kuna mtu ni muhitaji, msaidie. Unamfuata kiongozi, kuna mtu ni muhitaji sana, msaidie, mpe milioni 2 afanye biashara, ajikimu kimaisha. Hii ni kutumia cheo kwa kuwafanyia shafaa watu na kuwasaidia watu, kuzungumza na huyo kiongozi ambaye huyu uko karibu naye. Hii ndiyo kutoa kufanya wema kwa kutumia cheo. Wa amma biilmihi, ama kufanya wema kwa ilmu yake, fa an yabdhula ilmahu liibadillah ta'liman fil halaqat wal majalis al amma wal khasa, ni kutoa mtu ilmu yake kwa ajili ya waja wa Allah kwa kuwafundisha katika halaqat na katika vikao amma na khasa, vikao vya kijumla na vikao maalumu. Anafundisha watu popote anapokuwa pamoja na watu, anawapa mafundisho fulani. Hii ndiyo kufanya wema kwa ilmu yake mtu. Qala hatta law kunta fi majlisi qahwa, hata ukiwa katika kikao cha kahawa, fa inna minal khairi wal ihsan an tuallima an-nasa, ni katika khairi na ni katika ihsan uwaelimishe watu. Walau kunta fi majlisin am, hata kama uko katika majlis am, fa minal khairi an tuallima an-nasa, ni katika khairi kuwaelimisha watu na kuwafundisha watu, hata kama ni jambo moja. Manake watu wanao wengi katika vikao vingi, vikao vya kahawa na vikao vingine, mazungumzo ya pale ni ya lahu tupu, mazungumzo ya upuuzi, mazungumzo ya mipira, boli, sijui yule jana alipata, yule jana alifanya nini, mazungumzo mengine ya upuuzi hayana maana. Ukienda kunywa kahawa pale unasimama, jamani, nataka kuwapa dawa kidogo, sikilizeni bwana.
Tauhidi inagawanyika vigawanyo vitatu. Kuna tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat. Kwa hiyo tauhidul uluhiyya ndiyo muhimu kwetu. Mitume na vitabu vimeletwa kwa ajili ya tauhidul uluhiyya, kumpwekesha Allah katika kumwabudu yeye peke yake, la sharika la. Unaelezea tauhidi kidogo, dakika 10, dakika 15, unaondoka zako. Asubuhi nyingine unakwenda kunywa kahawa. Jamani, nataka kuelezea kidogo maswala ya ushirikina ni hatari. Hiyo wafanya dawa una thawabu, umewafanyia wema watu kwa ilmu yako, kuliko watu kuingia katika mambo ya upuuzi. Wakiondoka pale wana madhambi, waondoke pale wana thawabu, wamesikiliza dawa, wamepata faida. Lakini vikao vingi, nasema vikao vingi, ukipita ukitoa salamu watu wanazungumza mazungumzo yao, na salamu umetoa kwa nguvu, hata kama mara mbili, watu hawashughuliki, watu wanazungumza mazungumzo yao na kuangalia watu wanaopita, wanawake. Vikao vya barabarani hivi na vya kahawa vya barabarani. Iyakum waljulusa fi turqat, tunasema tahadharini kukaa vikao hivi vya barabarani, tahadharini. Iyakum waljulusa fi turqat, tahadharini. Masahaba kwambia, ya Rasulullah, hatuna budi navyo, tukae tuzungumze maswala yetu. Mtume akamwambia, kama hamna budi navyo, basi chukueni adabu za kukaa katika njia. Mrudishe salamu, mkipewa salamu mrudishe, mfanye mema pale, mzungumze mazungumzo mazuri, msiangalie muharramati pale. Aje watu wafanye hivyo vikao barabarani? Illa man rahimahumullah. Lakini wengi nakwambia, watoa salamu, watu wazungumza mazungumzo yao na kuangalia muharramati, ndiyo mambo yao hayo wengi. Qala walakin istamil alhikmata fi hadha albab, katika upande huu tumia hikma, huo kwenda kufundisha watu katika vikao hivyo vya kahawa. Walakin istamil alhikmata fi hadha albab, lakini tumia hikma katika upande huu. Fala tuthaqil ala nnasi haithu kullama jalasta majlisan ja'alta ta'idhuhum wa tatahaddathu ilayhim, usiwatie uzito watu kwa namna ya kwamba kila unapokaa kikao unawapa mauidha na unawapa hadithi na nini. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yatakhawaluhum bilmauidha wala yukthir. Mtume sallam alikuwa akiwapatiliza masahaba kwa mauidha na hakithirishi jambo hilo. Lianna an-nufusa tasamu wa tamallu, sababu nafsi zinachoka na zinasinywa. Kila siku ukienda pale kikao kile cha kahawa watu watakukimbia, Watu watakukimbia, watakwenda kikao kingine, watakwenda kunywa kahawa Mwembe Tayari sasa badala ya Majengo. Yule Faridi kila siku aja, mbona kila siku atupa dawa? Sasa mara nyingine kila baada ya siku 4, kila baada ya siku 5 huenda kuwapa dawa pale, lakini kila siku kila siku watakukimbia. Yule muuza kahawa mwenyewe atakufuata, bwana, mbona uvurugia biashara yangu kwa dawa yako? Ndio Waislamu walivyo hivi, eti wamvurugia biashara kwa vile wafanya dawa. Kwa lianna an-nufusa tasamu wa tamallu fa idha mallat kallat wa dha'ufat, nafsi zikishachoka zikishasinywa zinadhoofika, nafsi zinakuwa hazitaki tena hiyo dawa. Wa rubbama takrahu alkhaira likathrati man yaqumu wa yatakallamu, na pengine zitaichukia hiyo kheri kwa wingi wa wale wanaosimama na kuzungumza. Kuna bwana mmoja anasema, mimi dai yeyote akisimama baada salati al-isha mimi naondoka. Akisimama baada salati al-isha mimi naondoka. Tena naondoka kwa kishindo. Nini? Nini saizi bwana? Si uje baada al-asr au baada al-maghrib. Anawaambia hivyo, si kwamba asema kwamba anawaambia hivyo hivyo. Hakuna mazungumzo saizi baada al-isha bwana. Watu waende zao nyumbani. Unaona? Wengine wanasema yule dai akishasimama tunaambia yani dakika mbili tu. Dakika mbili tuzungumza. Subhanallah. Qala wa amma al-ihsanu ila an-nasi fil badan, ama kuwafanyia wema watu kwa kimwili, Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa tu'inu ar-rajula fi dabbatihi fatahmiluhu 'alayha au tarfa'u lahu 'alayha mata'ahu sadaqa. Wafanyia wema watu kwa mwili wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema na kumsaidia mtu katika mnyama wake. Watu'inu ar-rajula fi dabbatihi, na kumsaidia mtu katika mnyama wake. Fatahmiluhu alaiha, ukambebea mzigo ukauweka juu ya huyo mnyama wake au kipando chake. Au tarfa'u lahu alai, ukambeba mwenyewe. Fatahmiluhu alaiha, ukambeba yule mtu ukamweka katika mnyama wake. Au tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, au kumuinulia mzigo wake. Sadaqa, ni sadaqa. Fahadha rajulun tu'inuhu tahmilu mata'ahu ma'ahu, huyu ni mtu unamsaidia, unambebea mzigo wake. Au tadulluhu ala tariqin, au unamfahamisha njia. Au ma ashbaha dhalik, au yanayofanana na hayo. Wakuta watoto enda skuli wameshangaa gari zinapita hawawezi kuvuka njia, washika mikono ukawapitisha, umewafanyia wema kwa mwili wako. Umeondosha uchafu katika njia, umekuta jiwe linasumbua watu unaliondosha, sio waliruka kama tunavyofanya. Jiwe lile lile umeliona barabarani waliruka ili wengine waje walipige lile waumie. Hujafanya ihsani kwa mwili wako. Kwa kufanya ihsani kwa mwili wako pia ni kuondoa uchafu, kuondoa kila kitu ambacho kinaudhi watu. Qala fa kullu dhalika min al-ihsan, yote haya ni katika ihsan. Hadha binisbati lilihsani ila ibadillah, hii ni kwa upande wa kuwafanyia wema waja wa Allah. Wa amma binisbati lilihsani fi ibadatillah, ama kwa upande wa kufanya ihsan katika ibada za Allah, fa an ta'buda Allah ka'annaka tarah, ni kumwabudu Allah kama unayemuona. Hii ndiyo kufanya ihsani katika ibada za Allah, umwabudu Allah kama unayemuona. Walillahi almathalu al'a, kama unafanya kazi na bosi wako amekusimamia pale, afanya mahesabu, bosi yuko pale anakusimamia, wafanya mahesabu yale, lazima utayafanya kwa umadhubuti na kwa uangalifu mkubwa. Kwa hiyo Allah ni zaidi ya bosi huyo, umwabudu Allah kama unayemuona. Kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi al-ibada ay ibadata al-insani rabbahu ka'annahu yarahu ibadatu talabin wa shauqin. Ibada hii, ibada ya mtu kumwabudu Mola wake kama anayemuona, hii ni ibada ya talab, ibada ya kuomba na shauq, kuwa na shauqi na Allah. Qala wa ibadatu talabi washauqi yajidu al-insanu min nafsihi hathan alaiha, ile ibada ya kuomba na kuwa na shauku na kuwa na mapenzi ya Allah, mtu anapata katika nafsi yake muhimizo, anajihimiza kufanya ibada hiyo. Liannahu yatlubu hadha alladhi yuhibbuhu, sababu analitaka hili jambo analolipenda. Fahuwa ya'buduhu kaannahu yarahu, kwa hiyo yeye anamwabudu Allah kama anayemuona. Fayaksiduhu, anamkusudia. Wayunibu ilayhi, anarejea kwake. Wayataqarrabu ilayhi subhanahu wa ta'ala, anajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anataka na kuhitaji mambo yake, anahitaji mambo yake. Kwa hiyo anapomwabudu kama anayemuona, kwa sababu anamuomba amtekelezee hizo haja zake na mambo yake anayoyapenda. Hii ndiyo kumwabudu Allah kama unayemuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kama humuoni basi yeye anakuona. Wa hadhihi ibadatul harabi wal khawf, hii ni ibada ya kukimbia na kuogopa. Yani huna ibada hiyo kwamba unamwabudu kama unayemuona, sasa umwabudu kama na yeye anakuona. Ujue kwamba Allah anakuona, kama wewe humuoni uhakikishe kwamba Allah anakuona. Ukishahakikisha hivyo, hii ni ibada ya harab wal khawf. Kaif? Qala walihadha kanat hadhihi almartabatu athaniya fi alihsan, imekuwa hii ndiyo daraja ya pili ya ihsan, hii ya kwamba Allah anakuona.
Idha lam takun ta'budu Allah azza wa jalla ka'annaka tarahu, usipokuwa unamwabudu Allah kama unayemuona, hujafikia daraja hiyo kwamba unamwabudu kama unayemuona, hujafikia hapo. Watatlubuhu, unamuomba. Watahuthu nafsa lilwusuli ilayhi, unaihimiza nafsi kufikia kwake. Faabuduhu kaannahu huwa alladhi yarak. Kama huwezi hivyo, sasa muabudu Allah kama anayekuona. Fataabuduhu ibadata khaifin minhu haribin min adhabihi wa iqabihi. Kwa hiyo hapo utamwabudu Allah ibada ya mwenye kuogopa, ibada ya mwenye kukimbia adhabu yake. Ukimwabudu kwamba Allah anakuona, hapo utamwabudu ibada ya mwenye kumwogopa Allah na kuogopa adhabu yake. Kwa hiyo hizi ni daraja mbili za ihsan. An ta'budu Allah ka'annaka tarahu, kama hujafikia hiyo kwamba wamwabudu Allah kama unayemuona, hujafikia hiyo, basi uwe hii daraja ya pili, ujue kwamba Allah anakuona katika ibada zako. Hii ndio ibadatu khaifin minhu haribin min adhabihi wa iqabihi. Ikiwa Allah anakuona, unamwabudu kwa ajili ya kuogopa adhabu zake. Wa hadhihi daraja inda ahli al-ibada adna min ad-darajati al-ula, daraja hii ya pili kwa watu wa ibada ni ya chini kuliko ile daraja ya mwanzo ya kumwabudu Allah kama unayemuona. Ile ndiyo daraja ya juu ya ihsan, kumwabudu Allah kama unayemuona. Sasa kama huna hiyo, uje katika hii daraja ya chini kwamba Allah anakuona katika ibada zako. Wa ibadatullahi subhanahu wa ta'ala hiya kama qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni kama alivyosema Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa ibadatu rrahmani ghayatu hubbihi ma'a dhulli abidihi huma ruknani. Ibada ya Allah ni ghayatu hubbihi, mwisho wa kumpenda, ma'a dhulli abidihi, pamoja na udhalili wa mwenye kumwabudu. Hizi ni nguzo mbili za ibada, hizi ni nguzo mbili za ibada. Falibadatu mabniyatun ala hadhaini al-amraini, ibada imejengewa kwa haya mambo mawili. La mwanzo ghayatul hubbi, mwisho wa kumpenda Allah, unamwabudu kwa kumpenda Allah. Pili, ghayatul dhulli, mwisho wa kujidhalilisha kwa Allah. Fafil hubbi talab, katika hii hubbi kumpenda kuna talab, kuna kumuomba. Wa fi dhulli alkhawfu walharab, na katika kule kujidhalilisha kuna kumwogopa na kukimbia adhabu yake. Fafil hubbi talab wa fi dhulli alkhawfu walharab, na katika ile kujidhalilisha kuna kumwogopa Allah na kukimbia na kuwa mbali na adhabu zake. Fahadha huwa alihsanu fi ibadati llahi azza wa jalla, hii ndiyo ihsan, kufanya ihsan katika ibada ya Allah azza wa jalla. Wa idha kana linsanu ya'budu Allaha ala hadha alwajhi fa innahu sawfa yakunu mukhlisan lillahi azza wa jalla. Akiwa mtu anamwabudu Allah kwa njia hii, huyu moja kwa moja atakuwa ni mwenye kumtakasia Allah azza wa jalla ibada zake, atakuwa anafanya Allah lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yuridu biibadatihi riyaan wala sum'atan wala madhan inda nnas, hataki kwa ibada zake ria, kujionyesha, wala sum'an musum'atan, wala kusikiliwa na watu, wala madhan, wala hataki sifa inda nnasi, kwa watu. Anafanya ibada lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa sababu ya jambo jingine. Wasawaan atla annasu alayhi am attala annasu alayhi am lam yattali'u, sawa watu wanamuona au hawajamuona akifanya ibada hizo. Mtu anafanya ibada lillah, kwa ajili ya Allah, sawa watu wamuona ibada hizo au hawamuoni, yeye kwa zote anafanya ibada kwa ajili ya Allah. Alkullu indahu sawa, mambo yote kwake ni sawa. Aidha anafanya ibada mbele za watu au anafanya ibada nyumbani kwake, hakuna anayemuona, yote ni sawa, anafanya lillah, Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio inavyotakiwa kwa kila mmoja wetu. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Kila ibada inafanywa lillah ndipo itapokubaliwa. Kama haina lillah, ibada hiyo haikubaliwi, mtu anapata madhambi badala ya thawabu. Kwa kila ibada nguzo yake kubwa ni ikhlas, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mutabaa, kumfuata mtume, kwamba ibada ile iko ndani ya mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vinginevyo kama hakuna ikhlas wala hakuna mutabaa, ibada hiyo haikubaliwi. Na tumesoma huko nyuma masharti haya mawili ya ibada. Kwa hiyo mtu anafanya ibada lillah, alkullu indahu sawa wa huwa muhsinu alibadati ala kulli hal, yeye ni mwenye kufanya ihsani katika ibada yake kwa kila hali. Intaha kalamu Ibn al-Qayyim rahimahullah. Qultu, yaqulu Sheikh al-Wasabi rahimahullah, wal khulasa anna al-ihsana dhiddu al-isaa. Khulasa, ufupi wa maneno haya ni kwamba ihsan ni kinyume cha kufanya ubaya. Wa huwa qisman, ihsan ni sehemu mbili, ni sampuli mbili. Awalan ihsanun ila al-khalqi, kuwafanyia ihsani watu viumbe. Pili, ihsanun fi ibadati al-khaliqi, kufanya ihsan katika ibada ya muumbaji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma al-awwal, ama ile ya mwanzo, ihsan ila al-khalqi, wa huwa al-ihsanu ila al-khalqi fa innahu yakunu fi arba'ati umur, wafanyia wema watu unakuwa kwa mambo manne. Al-awwal al-mal, wafanyie ihsani kwa mali kama tulivyosema, wapa chakula mke wako, watoto wako, wazazi wako, jamaa zako. Pili, aljah, kufanya ihsan kwa cheo, ndio hivyo kuomba shafaa kwa mtu, kumtafutia mtu kazi kwa cheo chako. Tatu, alilmu, kuwafundisha watu ilmu, kuwapa watu dawa. Nne, albadan, kufanya ihsani kwa watu, kuwafanyia ihsani kwa watu, albadan, kwa mwili wako, kutumia mwili wako kwa ajili ya kuwafanyia ihsani watu. Wa amma thani, ama hili ya pili, ihsanun fi ibadati llah, wa huwa alihsanu fi ibadati llah falahu martabatani, hii nayo ina daraja mbili. Ya mwanzo, an ta'budu allaha ka'annaka tarah, ni kumwabudu Allah kama unayemuona. Wa hadhihi ibadatu talabi lirahmatihi wa ghufrani, hii ni ibada ya kuomba rehma zake Allah na msamaha wake. Pili, daraja ya pili ya ihsan, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ukiwa wewe humuoni yeye anakuona. Wa hadhihi ibadatu lharibi min adhabihi wa niranihi, hii ni ibada ya mwenye kukimbia adhabu za Allah na moto wake. Idhan al-ihsanu lahu martabatani, an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wallahu alam, ja'alana Allah wa iyyakum min al-muhsinin fi ihsan fi khalqihi wa fi ibadati khaliqina tabaraka wa ta'ala, wallahu a'lam.